Hawa wachezaji wote watatu ambao wameachwa na Simba wameingia katika dirisha lililopita.
Yes.
Umeona Ouattara, Okra pamoja na Akpan. Wengine dirisha kubwa, wengine dirisha dogo.
Na mzungu aliwahi kuondoka kio. Wanasaulika huyo.
Dejan.
Mapema, umemsahau mzungu mapema kabisa.
Kumbe wakiongezana na Dejan. Sasa katika msimu mmoja alafu msimu unaofuata unawaacha wote wanne. Mimi kwangu naona ni kufeli, umakini haukuwepo, sababu wale wachezaji hawakudeliver, hawakuleta
As ndo nasema ni
Sawa.
matarajio.
tafsiri yani tu.
Okay, labda tuondoke hapa kwenye position sasa, kwenye nafasi na majukumu na kila kitu.
Ndio. Position. Ndio.
Majukumu ya Ouattara hayakubadilika, yalikuwa ni yale yale kama beki wa
Yeah.
Yeah.
katikati, lakini miongoni mwa sababu ambazo zimeelezwa ni yeye kukabiliwa na majeraha
Of course.
Yeah.
ya mara kwa mara.
Nafikiri hicho ndo kimemrudisha nyuma.
Yes, kimemrudisha nyuma.
Yeah.
Mimi nakumbuka mchezo wa kwanza ambao alicheza akiwa na Simba, binafsi kwa asilimia nyingi ilimkubali kwa uwezo ambao alionyesha.
Yeah.
Kuna ile moja ile na Mayele ile ndio kidogo watu wakaanza kusema mzito.
Yes. Na inawezekana sasa nyuma pazia ukipita huku na huku ukiuliza kiundani kabisa unaambiwa hakuwa sawa.
Yeah.
Alikuwa na maumivu sijui katika paja na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna mazingira mengi yanaweza kana yanatokea hapa.
As ndo mimi nakwambia, unajua watu ninavyoambiaga huu ndo utaratibu wetu wa kufanya kazi, ni kama vile wanachukuliaga pengine natetea viongozi, natetea wachezaji, natetea makocha, lakini kwa Afrika soka letu jinsi tunavyofanya kazi, ukiona unapata matokeo chanya we shukuru tu.
Ambangile hata vipimo vya kuwapima wachezaji kwamba huyu mchezaji ana
Si ndio hivyo mimi nakwambia sasa, ndio hatuna hatufanyi sasa hivyo, unafanyaje sasa? Ndio maana unaona unarudi kule kule kwamba ukiona timu yako inapata matokeo chanya shukuru, kwa sababu tunavyofanya kazi ni kama vile kwamba ikitokea imetokea, isipotokea, kwa sababu kwa hali ya kawaida unasajili ukitaka kweli ili soka la kisasa ambalo unaosema, ili soka ambalo wewe unataka, mchezaji lazima afanyiwe vipimo vya afya.
Yeah.
Si tunafanya?
Azam anafanya
Kwa kiasi gani?
kwa kiwango gani?
Kwa kiwango gani unafanya?
Ndio hicho ninachokuambia. And then baadaye usipoona mchezaji achezi vizuri ni kwa sababu, na silaumu mashabiki. Kwanza hapa mashabiki mimi ninawaambia yani wenyewe hawana shida yoyote, kwa sababu wao hawajui ya ndani. Wenyewe ni kama vile mtu anakuambia, vipi, yani kwamba da mimi bwana yule jamaa yule ni, yani yule msichana yule ni mzuri yule, Unaapia kabisa haki ya tunamuona.
Yeah.
Yani kwa nini unaapia wakati tunamuona?
Kwa hiyo una hapa.
Kwa hata mashabiki uwezo ukaambia yani haki ya Mungu huyu mchezaji huyu mzuri, si namuona pale uwanjani. Kwa hiyo mshabiki yeye anamwangalia pale uwanjani. Factors kwa nini yule achezi vizuri, mshabiki hizo anaziacha kwa jopo la ufundi, jopo la madaktari na viongozi.
Yeah.
Kwa nini achezi vizuri? Yeye anamwangalia pale kwenye TV ama anavyoenda uwanjani. Kwa factors zingine ndo kama hizo, mpaka labda siku mchezaji aje kuongea hivi, mnajua nyinyi mashabiki, mimi nimecheza kwa mfano mechi 10 mfululizo nikiwa napigwa sindano, ndo mnabaki
Ndio. Kumbe.
Kwa hiyo hata wachezaji hapo perform, muda mwingine mchezaji anacheza tu hivi. Yaani kama sasa hivi ndo tulikuwa tunashtukia Aisha alikuwa anaumwa ujue. Lakini alikuwa anakitandika. Kwa hiyo pengine ilifikia level akaona hapa haiwezekani tena jamani, naombeni tu niende nikapate matibabu. Unaweza ukamfuata ukamwoja akakwambia hivi, George, unajua tangu mwisho wa msimu ule uliopita na huu ambao umetoka kuisha nilikuwa ninacheza yani kwenye pain barrier. Afu mtu mnaangaliana. Lakini mshabiki hawezi kujua, yeye anakuona tu pale uwanjani. Kwa kama tukitaka hivi vitu vyote vya kisasa, tuna safari ndefu sana vya kuanza kuviondoa, ni kuwa na utayari na kuamua kufanya. Lakini as long as mazingira yetu yanahitaji soka tuendelee kufanya hivi, ndio itakuwa hivyo hivyo. Tunamsajili Paul Mkai, akiuwasha afadhali, sitopata lawama.
Yeah.
Asipocheza vizuri, unajua mitandao ya kijamii, kwenye vyombo vya habari, kwenye mashabiki, utapigwa tu nyundo.
Leo ulikuwa umekumbusha jambo moja, alikuwa anazungumza leo na online media moja. Nikasema viongozi wanachowalisha mashabiki wa soka, mashabiki wana vile vile wanavulishwa.
Exactly, wanavichukua vile.
Na hawa viongozi huwa wanakaa peke yao wanasema, Mungu saidia ili jambo liwe sahihi kama nilivyosema. Sio, unaelewa?
Unaona sasa je?
Nilimwambia hivyo, naona unaposema hapo unanikumbusha. Yaani kuna vitu unaona kabisa hapa hili ni kibuma hili.
Kabisa.
Yaani mfano mdogo tu Ahmed, nikikukatisha.
Mzigo. Yaani yeah.
Kwa mfano kama Dumbia, beki la chani linatua, beki la miraba minne, beki kweli
Ndio.
Mbona maneno haya?
kweli, Beki ambalo litasambaratisha washambuliaji wote wa ligi kuu.
Unasikia?
Beki ambalo la kaba mpaka gizani.
Umeona maneno? Kwa hapo nafuu yako ni kwamba yule mtu aperform vizuri.
Yeah,
Lakini sasa hawa wanahabari wao wanachagiza, yaani hawa maafisa habari, wasemaji wanachagiza katika mtindo huo.
sasa unajua kwa bahati mbaya sana sisi tunazungumza tunafananisha sijui Ulaya na huko, lakini vitu viwili tofauti. Kwa sababu sisi tunapata fursa kubwa ya kuzitazama ligi mbalimbali barani Ulaya.
Viwi tofauti. Yeah.
Yaani unaweza ukamjua mchezaji anakipiga Italia, sio anakipiga Napoli, Inter Milan, Juve ama AC Milan, Cagliari kunakuta mtu anakipiga, lakini unamjua kwa sababu unapata fursa kufanyaje?
Unamjua? Kumuona.
Sasa kwa sisi ambao tupo katika bara ambalo una access ya kuitazama ligi ya Sudan let's say, itabidi uaminishwe kweli kweli huyu mtu ni bora, sijui umesoma.
Inabidi. Yaani sisi Tanzania mashabiki lazima tuwe
Ni kweli.
Sasa kitakachoingia hapa Mkai ambacho kitatuokoa ni uaminifu, yaani ile imani ya mashabiki kwa viongozi, viongozi waitunze.
matomaso kweli kweli.
Kwa maana gani? Walete watu kweli.
Yeah.
Yaani akikwambia huyu mtu anajua, awe anajua kweli, sijui umenisoma. Asiende tu akamwambia bwana wewe umekosa michuano, umekosa mechi za mashindano kwa mwaka mzima bana, pasha, sijui umenisoma. Alafu njoo huku kuna namba utakuja kufanya kazi, sababu naamini kwenye kiwango chako wakati unakipiga. Kuna mambo mengi sana yanatokea.
Sasa challenge.
Kingine inakuja biashara. Hizi biashara bwana zina watu wengi, zina mikono ya watu wengi, kuna percentage hapa, yaani kuna vitu vingi na wanasema yaani kwa hivi ambavyo vinatokea behind the closed doors, sisi tunaviamini vipi?
Sasa challenge unajua inakuja wapi? Unajua challenge pia inayokuja kwa viongozi kwamba kwa hii narrative kwamba tusajilieni nondo. Kwa mfano viongozi anaangalia ligi ngapi?
Hiyo ndo changamoto pia hiyo.
Sawa. Na hiyo haiwezekani. Kama haiwezekani maana yake ni lazima uajiri wataalamu. Ndio hatujafika huko ndugu zangu. Yaani hii mimi nawaambia kabisa mashabiki wa mpira Tanzania. Kama tunataka yani mna ile hamu ya ule mpira wa kisasa, tusiwe labda tunafanya madudu mengi sana kwenye mambo ya usajili sijui nini, kwa sababu licha ya kuwa na muundo nini, hata wenzetu huko kuna baadhi usajili, lakini sio mara nyingi, ni mara chache sana.
Yeah.
Kwa hiyo kama tunataka huko, yani maana yake huko bado hatujafika. Kwa sasa hivi inabidi tu kwa mashabiki wa mpira tuendelee kuwa Tomaso, tusadiki tu kwamba huyu anayekuja atauwasha.
Ambangile, umezungumza vizuri sana kuhusiana na kutafuta watu ambao watahusika katika kuhakikisha kwamba unawapata hao wachezaji ambao ni wenye quality, wenye ubora. Mimi hivi ilikuwa jana, kwa nimekaa na mashabiki kama wa Simba hivi kama watatu wanne hivi. Wao wanaamini Mels, huyu scout huyu ambaye ametambulishwa wa Simba, atawaletea watu ambao ni stahiki. Yaani imani yao. Sasa ilikuwa tunasema kwamba hizi club zetu hazina watu wa scouting.
Yeah.
Sasa tayari yupo mkuu wa scouting ndani ya klabu ya Simba. Imani na matarajio yao, wanaamini haya ambayo yanatokea, sijui panga linapita, thank you Okra, thank you Ouattara, sijui namna.
Lakini labda kukatisha hapo katika hiyo hiyo imani, si amehusika kwenye moja kati ya panga ambalo limeshapigwa
Ndio. Amehusika
Sasa
hapa
kwenye
hapo sasa ndo nawarudisha kule kule kwenye lile darasa la scouting na profiling players.
na profile
Anaweza akamscout mchezaji ni mzuri, mzuri, yani ni mzuri, lakini je, ni kile anafiti katika Robertinho anachokihitaji?
kwa mahitaji yako. Umekuja sehemu nzuri sasa ya kocha, sauti ya kocha ambayo anapaswa kuwa nayo kwenye usajili.
Na kwa bahati mbaya sasa ndio maana naambia I feel sorry ujue kwa mashabiki yani wa mpira hapa nchini, yani inabidi tu tuwe na vibe hivi hivi. Si umekuja kwenye mahitaji ya kocha.
Yeah.
Kwa bahati mbaya sana hata makocha yetu wanapewa mkataba wa mwaka mmoja mmoja miwili. Siwezi hapa sasa hivi mimi nikakaa 100% nikaa namwachia kocha. Tunajua pressure yetu sisi, mechi 3-4 kafanya vibaya, inatokea pressure ya kumfukuza, and then nilisajili wachezaji 10 kwa maono ya huyu kocha, na uhakika gani kocha anayekuja
Atawakubali?
anawakubali?
Ni ngumu sana hiyo.
Au wachezaji na walipa mshahara, inatokea kuna wachezaji wa kimataifa na walipia vibali, kwa kocha anayekuja afu ghafla anasema mimi mbona pia nahitaji kama wachezaji watatu wengine wapi?
Yeah. Lakini George, katika hili nafikiri tunaweza tukawa hatujafikia kwenye level ya kupoint out kwamba kocha anasema mimi namtaka fulani.